Baada ya kumaliza kuzungumza na moja kati ya vijana ambao wanapatikana hapa katika kitongoji hiki cha Ng'ambo Lumemo, Lumemo A, lakini sasa anakutana na kijana mwingine ambaye pia ataenda kutoa maoni yake, lakini kuzungumza swala zima la dawa hii ambayo ipo inapatikana katika halmashauri hapa ya mji wa Ifakara ya 4A9 ambayo ipo chini ya T.R Msigwa. Bwana, habari yako?
Salama bwana.
Unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Blesius Ignas Ngalawaga, maarufu kama naitwa Kido Master.
Kido Master. Ni mkazi wa maeneo gani?
Mimi natokea Lumemo B.
Lumemo B. Kido, ulishawahi kusikia kuhusiana na dawa ya 4A9?
Sana, kwa sababu watu wengi sana wanatoa ushuhuda kulingana na hiyo dawa, na mimi wengi sana navyowafuatilia naona wanatumia sana hiyo dawa.
Je, kwa jinsi unavyowafuatilia au walivyotoa ushuhuda wao, je, kwa wewe kama wewe, je, unaonaje maendeleo ya dawa ya 4A9 katika ufanyaji wake wa kazi?
Mimi mpaka sasa tangu nianze kufuatilia kuhusu hiyo dawa naona watu wengi sana wamefanikiwa kwa kiwango kikubwa sana. Na tena napenda niwashauri wale ambao kwamba hawaamini kwamba watu wanapona, napenda niwashauri kwamba wafike. Sawa bwana, wafike waangaliwe tatizo lao, wapate dawa, alafu kisha waone kwamba je, kweli ni uongo au ni kweli. Kwa sababu wasije wakasema tu kwamba au waongo. Usiseme tu, usijisemee tu kwamba uongo, unatakiwa ufike upewe dawa afu uangalie tatizo lako, je, limepona halijapona. Lakini mimi nahakikishia, kwa sababu watu wengi sana, yani hakuna mtu ambaye kuja kutoa malalamiko labda eti hajapona. Mimi kwangu sijawahi kusikia, kusema kweli, siwezi kudanganya.
Kuna baadhi ya watu unakuta wana matatizo lakini wapo tu nyumbani hawataki kwenda kufanyia ufumbuzi. Je, unawaambia nini watu hao ambao wanakaa na matatizo nyumbani kwa ili kwenda kupata matibabu kutoka kwa Dr. Msigwa? Unawaambia nini watu kama hao?
Mimi nachoambia jambo moja kwamba wasikae na matatizo kuyafugilia, kwa sababu unavyowafugilia matatizo linaweza kazaliwa tatizo tena kubwa, ikafika kipindi ukashindwa hata kupewa msaada, kwa sababu tatizo linakuwa limeshakomaa. Kwa hiyo mimi wazo langu na washauri kwamba wafike, wajue, ili ukishajua hata kama ukiambiwa gharama pale ndo utajua kwamba je, gharama hii naifanyaje fanyaje. Sawa bwana, sio kukaa na matatizo nyumbani. Ufike waje wakatibiwe. Ushauri wangu ndo huo.
Unamwambia nini T.R Msigwa kuhusiana na dawa ya 4A9? Je, una ushauri gani na unamwambia nini Dr. Msigwa?
Mimi nachomuelekeza, nachomwambia kitu kimoja, kwamba kuna watu wengine wako vijijini ndani ndani sana, bado hawana elimu hiyo, bado haijawafikia. Mimi ushauri wangu sasa, kama ingewezekana yawe hata na matamasha yale ambayo ya watu ambao unafika vijijini yakiwa yanafanyika, watu wanakusanyika, kwa hiyo wengine wanakuwa wanaelewa. Sawa bwana, yawafikie karibu, sababu kuna wengine redio hawasikilizi. Sawa bwana, wapo tu majumbani. Kwa hiyo unavyoweka yale matamasha ambayo matamasha watu wanakusanyika, mtu anaelewa, kumbe kuna jambo fulani bwana. Kwa hiyo mtu anavutika na swala lile. Wazo langu ndo hilo, ili watu wengine wapate hiyo huduma, sababu kuna wengine mpaka leo hawafahamu, wengine walikuwa pembezoni sana mwa mji vijijini, wanakuwa bado hawafahamu. Ila kama kweli wanaweka yale matamasha ya kutembelea, yani inakuwa kama tour fulani hivi. Kwa hiyo watu watakuwa wanasogea, wanapata elimu ya kutosha. Kwa hiyo mtu watakuwa wao watafika sehemu.
Shukrani sana. Ulisema unaitwa nani?
Naitwa Blesius Ngalawaga, maarufu kama Kido Master.
Shukrani sana.